Naam, popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, karibu sana tena sana kwenye show yetu ya mahojiano. Bila shaka unapotuona hapa ni wakati wa kujadili yale ambayo yanahusikana na masuala yanayofanyika pale kwenye jamii kwa njia moja au nyingine, na leo tumebadilisha mwonekano wetu hapa ndani ya studio kama unavyoona, bila shaka. Lakini yote tisa kumi, lazima tuhakikishe kwamba tunakuletea mjadala mzuri ili uweze kufaidika kurekebisha familia yako. Ndio maana kipindi chetu tunakiita Healing Lives, na hapa ndipo tunang'oa nanga. Hii ndio tunaanza hivi kwa lisali moja na dakika 30 tutakuwa tunajadiliana mambo ya msingi hapa ili kusaidia wanandoa, wanafamilia kwa njia moja ama nyingine. Jina langu ni Shadrack Ogega na nikukaribishe kwa moyo mkunjufu sana kwa kuweza kuchukua muda wako na kukaa chini na kutusubiria. Bila shaka sasa siku ya leo tunazungumzia mada ambayo ni muhimu. Iwe wewe ni mume au mke wa mtu, unafaa kuwa vipi yani? Unafaa kujiweka vipi? Mwonekano wako wafaa uwe vipi? Je, wale ambao wameoleka huku nje wanatambua wanafaa kuwa vipi? Maongezi yao, tabia yao, yote hayo kuyafanya ili tulete taswira na utofauti kati ya wale ambao wako kwenye ndoa na wale ambao hawako kwenye ndoa. Na tunalifanya hili ili pia wale ambao wanaolenga kuingia waweze kunatambua kwamba kile wanachokiendea ni kipi na kitakuwa wanatakana kujiweka vipi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ndio mada yetu, namna ya kuwa mke au mume wa mtu. Ndio mada hiyo ambayo tunaijadili, namna ya kuwa mume au mke wa mtu. Yote tisa ni kwa manufaa ya kuijenga familia. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na kama kawaida tungependa kukushirikisha kwenye mazungumzo haya. Maswali tunayasubiria, maoni pia tunayataka kwa sana. Nambari zetu ziko wazi. Unapotuona hapa, anza tayari kutuma ujumbe zako, tutaweza kusoma baadhi, na pia tungependa ufuatizie pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, samahani, na utaweza pia kusubscribe, kushare na kulike ili wale ambao hawamo na hawalijui kipindi hiki waweze kuipata na kuitazama. Karibu nami hapa mpenzi mtazamaji, wageni wangu leo wako full house. Kama unavyoniona tuko kadhaa ndani ya studio, na kwa mara ya kwanza wageni wangu ni watatu. Karibu nami hapa niko naye Mrs. Mwakio. Karibu sana mama.
Asante sana.
Na tuliweza kukumisi ili mradi umefika.
Missed you too. Missed you too.
Asante. Naam, katikati pale tuko naye Pastor Karemi. Good to see you.
Asante.
Karibu pia.
Asante sana.
Naam, na kule mwisho tuko naye Reverend Elijah Savali.
Asante sana.
Bila shaka. Leo asubuhi mtumishi, nimekuona na gwanda kwenye mwili, ilikuwa ni nini?
Kule nilikuwa na timu kwenye chuo cha Kibiblia.
Why? Bila shaka.
Yes.
Kwa hiyo sasa tukusalimie vizuri.
Sasa hii unisalimie na heshima.
Asante, lakini karibuni sana.
Nashukuru.
Na muonekano muona vipi? Tukae hivi kila siku?
Kabisa.
Haya, watazamaji watatuambia, lakini kabla tujaweza kushikilia na kuanza hii mada yetu ya siku ya leo, ningependa kuweza kusoma jumbe ambayo ilikuwa imetumwa. Japo jumbe ni nyingi, lakini kuna hii moja ambayo tuliweza kuipata ambao mtazamaji huyu angetaka kusaidika na tungetaka kumsaidia hapa. Nataka usikize hii Pastor Savali. Anasema, Bwana Yesu asifiwe, ndoa ni ngumu, mimi naona kushindwa. Mtumishi, mume wangu hanioni chochote, lakini anahudumia watoto, nifanyeje?
Okay, nashukuru kwa sababu ya huyo mtazamaji na msikilizaji.
Naam.
Kusema ukweli, ndoa si ngumu, inategemea unaitazama kwa mtazamo gani. Kile ninajua ndoa si ngumu, lakini hapo nyuma tulisema ukiingia katika ndoa na matarajio mengi na yasipotimizwa, wewe mwenyewe utaanza kuona ni ngumu. Kama you had some unrealistic expectations, unaweza kuiona ndoa ni ngumu. Na huyu mtazamaji anasema mume wake anahudumia watoto peke yake na hamuoni chochote.
Na hamuoni chochote.
Nafikiri pale kile kinatakikana ni kwamba mtafute bwanake, kwa sababu anaweza jua wakati yuko katika hali nzuri, ajaribu kuliongelea hili jambo, ajaribu kueleza hisia zake kulingana na vile anaona pale katika ndoa.
Yeah.
Kwa sababu hajasema haswa kabisa, haonekani si chochote upande gani, lakini mahali pale katika hisia zake anaona ya kwamba hatendewi haki.
Ajaribu kuongea, kwa sababu mume anaonekana Aongee na mumewe, aongee na mumewe kwa sababu anamuona anahudumia watoto.
Aongee na nani mtumishi? Ndio.
Kwa hivyo ni kumaanisha yule bwana ana njia moja anawajibika. Anawajibika na watoto, si kwamba jamii yote.
Yes.
Kwa hivyo ni sehemu moja tu inaonekana hajawajibika. Kwa hivyo yule mama hatafute njia wakati wako katika hali nzuri, hajaribu kuongea mahali anaona hisia zake hatendewi yaliyo haki. Yes.
Pastor Karemi, unapoona kauli kama ya huyu dada anasema kwamba mumewe hamuoni chochote, inakupatia taswira gani wewe kama mama, na unadhani anapaswa kuambiwa nini?
Kwanza naanza kujiuliza ndani yangu lilianza wapi ama lini, kwa sababu kila jambo lina mwanzo. Kuna mambo labda aliyafanya yakaelekea kumfikisha mume wake pale. Unajua, unapopata watoto kwenye ndoa, wewe kama mama unaweza kupoteza mwelekeo wako kwa mume ukaweka sana kwa watoto, na mume pia ni kama mwanafunzi pia anasoma, oh, ndoa ni kushughulikia watoto. Yeye pia ameweka mwelekeo wake pale kwa watoto. Ile siku mama ushajikumbuka, ulishafanya huyu akaenda kule, akaona ndoa ni kushughulikia watoto kiwango hiki. Sasa aangalie kilianzia wapi, aweze kuketi kuangalia, tulikuwa wawili kabla ya watoto kuja, kulikuwa hivi, ni mimi nimechangia hili, na kama nimelichangia linaweza kuondoka.
Bila shaka. Kwa hiyo mpira urudisha kwake.
Na urudisha kwake, atazame lilianzia wapi.
Naam.
Tatizo lilianzia wapi.
Naam. Mrs. Mwakio, labda pengine wiki jana hukuwepo, lakini swala lilikuwa zima la kuhakikisha kwamba ndoa inasonga mbele. Na maoni kama haya yanapokuja, huyu mtazamaji unahisi kwamba amefika kiwango gani? Na nitakuuliza hivi, kwa nini haswa iwe kwamba watoto wakija kuna lalama kama hizi? Na tutarekebisha vipi hiyo?
Okay, kabla sijazungumzia kile ambacho umeniulizia, nafikiri wenzangu wamesema sawa. Katika hiyo familia kunaonekana kuko na shida ya communication. Na kukiwa na shida ya communication, we utakaa ukiassume kwamba mwenzako anaelewa kwamba hushughulikiwi, kumbe wewe ndio hujajipeana kwake ili akaweze kukuelewa.
Ndio.
So I think shida kubwa ni communication. Na tunavyorudi sasa kwa watoto. Watoto, nafikiri kuna wakati Reverend Safari alisema watoto hawatakikani kuja kutufanya tukatofautiana mimi na mwenzangu.
Ndio.
So na kama vile Pastor Karemi amesema, nafikiri shida iko pale pale. Pakuwa atafute ni wapi ilianzia.
Bila shaka.
So watoto hawatakikani kuwa shida kwa sababu watoto si shetani.
Ndio.
Hawawezi kuja kututofautisha.
Lakini wamechukua nafasi yake.
Yes, so what is happening ni kuwa nitasema na, kama vile Pastor Karemi amesema, nafikiri mama kuna wakati alijisahau. Baba naye alivyoona kumbe kunaenda hivi, naye akaona kumbe watoto ndio muhimu sana. But we are supposed to balance. Mara nyingi wamama ndio hujisahau. Wakabebana na watoto wakasahau mume.
Kwa hiyo umekubali, mnasahau, mnajisahau.
Yes, hiyo nitakubali kabisa. Watoto wakija wamama huwa wanajisahau sana. Lakini sasa ukiwa na knowledge, if you are aware, unajirudia, and then na ni kweli. Wazee huwa wanalalamika.
Bila shaka.
So I think watoto wanatakikana kuwa baraka katika family.
Ndio.
They just need to balance. Kwamba kuna mahali walianzia na wao watoto watakuja waondoke, watabaki wawili, watafanya nini?
Asante. Reverend, naona ulikuwa wapiga jicho hapo pembeni. Umewahi lalamika?
Nilikuwa nasikiliza hiyo wamama wanajisahau.
Ni ukweli?
Ina ukweli fulani.
Yashakukuta mtumishi?
Ina ukweli fulani, sijasema imenikuta. Ina ukweli fulani kwa sababu nakumbuka kuna siku nilikuwa nasema mume anaweza akalia na mke asisikie.
Ndio. Bila shaka.
Lakini watoto wakalia, mama yao akasikia. Hiyo lugha niliyotumia ndio hiyo inakuwa ya kwamba yule mama amejisahau ya kwamba kile cha muhimu alikuwa anafuata ni mume, si hao watoto. Watoto wamebarikiwa na Mungu na wataenda wafanye kwa shughuli zao. Kwa hivyo kama kuna mama amejisahau, arudi kwenye mahali kwa viatu vyake.
Naam.
Na kama pia kuna mume amejisahau, kama huyo anashughulikia mtoto, ajue huyo ashughulikii ndiye atashughulikia baadaye.
Bila shaka.
Naam, nafikiri ni swala ambalo tutatenga muda kuona hiyo balance ambayo Mrs. Mwakio ameizungumzia hapa, watoto na ndoa pia iweze kusimama. Lakini tukikuja kwa mada yetu ya siku ya leo, jinsi ya kuishi kama mume au mke wa mtu, namna ya kujiweka kama mume au mke wa mtu, na nitaanza na Reverend, leo niko kwako sana. Tukizungumzia wanaume kwanza, unahisi kwamba sisi kama wanaume tunaingia kwenye ndoa tukijua tunafuatia nini haswa?
Wanaweza kuwa kuna wale wanajua na wale wajui. Unajua katika usafiri kuna mtu anaweza kuwa anajua kule anaenda na kuna mwingine akifika anaulizia ni wapi.
Ndio.
Hao ni watu wawili tofauti, lakini wote wamesafiri, wamefika.
Tofauti, lakini wote ni wasafiri
Kama wanatoka Mombasa waelekee Nairobi, wakifika Nairobi kuna yule anajua kule anaenda, anashuka anaenda. Kuna mwingine anaulizia gari za kwenda mahali fulani na wapi na wapi, anaelekezwa. Kwa hivyo hao ni watu wawili tofauti. Kwa hivyo kuna wale ambao wakiingia katika ndoa wanaweza kuwa wanaofahamu kidogo, na kuna wale kabisa hawana. Katika
ambao huyo mwenye hana alikuwa hafai kuingia.
yule ambaye hana alikuwa anafaa kwanza apate ufahamu, aelewe kule anaelekea ni wapi, kwa sababu ndio kunatokea hali ya kujisahau, kwa sababu nafikiria bado wewe ni kijana, lakini ujue kuna mtu na kuna majukumu yanakuhitaji sasa, sio vile ulikuwa peke yako.
Okay, bila shaka. Naam, vizuri. Umeanza na note nzuri, lakini utakuwa unanieleza baadhi ya mambo ambayo tunataka na kuzingatia sisi kama wanaume kulizungumzia hilo. Pastor Karemi, wadada wetu wanapoingia kwenye ndoa wanajua kile wanachokiendea ama kinawapata by surprise?
Nafikiri mtu akivulia maji nguo amejiandaa kuogelea ama kuoga. Sasa katika kuoga kuna zile zingine zinakukuta ghafla, aina tu ya maisha yanakushangaza, unataka kuanza haya maisha mapya, maana ndoa ni serikali mpya, lakini kuna vitu bado mikono yako na miguu yako iko kwa ile serikali ya kwenu, serikali ya marafiki zako, serikali ya usichana, unaona.
Ndio,
Sasa hapo kuna kuwa kama kuchanganyikiwa.
ndio,
Kwa hiyo wale wanaingia kwenye ndoa, mimi naomba tu akili zao zifahamu nimebadilisha serikali.
ndio.
Liwaingie kichwani, nimebadilisha serikali. Kwa hiyo kila kitu changu kinafaa kiingie katika huu mfumo mpya.
Naam,
Si mazungumzo, si mwenendo, si tabia, si ule muda nilikuwa nachukua nje. Sasa hivi niko kwenye serikali yenye mfumo mpya.
bila shaka. Mrs. Mwakio, kwenye swala la kubadilisha kama inavyoelezwa kutoka kwenye kukua kijana kuingia kwenye ndoa, hiyo transition unahisi ni jambo ambalo wengi hawatambui na hawajui venye wataimanuva kuhakikisha kwamba hata wakiingia wanajua kile ambacho wanakiendea na ile transition watakana ipokelee vipi?
Okay, kama unavyosema, kuna wengine hawaelewi wanachokiendea and therefore hawaelewi the transition.
Ndio,
Lakini naamini kwamba kupitia ushauri unaweza ukaelewa transition yako inatakana kwenda vipi, kwa sababu ni mpaka kumbuka tulisema kwamba kama unaiendea ndoa mpaka huwa umekomaa, kitu cha kwanza.
ndio,
Kitu cha pili, after ushakomaa unatakikana utafute kujua ninaendea maisha aina gani. That is what will give you a smooth transition mpaka ili ukienda kuingia kwa ndoa usisumbuane na mume.
ndio, bila shaka.
Yes.
Na pasa, samahani nakuita pasta maana leo na wachungaji hapa pia. Nataka niulize Mrs. Mwakio, ushawahi kutana na mtu yuko kwenye ndoa ama dada ama kaka yuko kwenye ndoa ukashangaa huyu je, anajua yuko kwenye ndoa? Ushawahi kukutana na taswira kama hiyo na ulijihisi vipi wewe kama mama?
Nishakutana nayo na nilisikitika kwa sababu kisa chenyewe kilikuwa ni mke ameacha mtoto mikononi mwa baba na akaondoka kwenda kusherekea mahali. So baadaye ndio unaona yule baba anatafuta mkewe, ni kama mkewe hakumwambia anaenda wapi, lakini baadaye ndio tukaja kujua alikuwa ameenda kama kwa sherehe fulani.
So in that case mimi nilisikia moyo wangu umeumia kwa sababu ni kama huyu bado hajajitambua kwamba ni mke wa mtu bado.
Kwa hivyo Mrs. Makiwa, tusipige sherehe au?
No. Tukirudi nyuma, mke akishaingia kwa ndoa, mama amesema kuna serikali mpya, na kama kuna serikali mpya then uko chini ya mamlaka fulani ambayo ni mamlaka ya mume, na kama mume ni kichwa, huwezi kujiendea tu na kufanya masherehe yako tu without your husband being aware.
Ndio. Okay.
So I mean,
Na nikiomba nafasi ninyimwe.
sikiza, umeomba nafasi ukanyimwa, tulia, tulia dada, kwa sababu uko chini ya mamlaka fulani. Lakini sasa what I believe is huwezi kuwa kila wakati unanyimwa nafasi unless uwe maybe you are irresponsible or mumeo ameona kwamba you are too much.
Okay.
Sherehe tutafanya, lakini je, umepewa ruhusa na mumeo?
Bila shaka.
Umeweza kuyatambua yale mamlaka?
Ndio.
That is the question.
Naam.
Yes.
Swali zuri sana. Pastor Karemi, does it mean nikiingia kwenye ndoa I should my life, my own life, my personal life naiweka kando? And where is my space?
Okay, unapoingia kwenye ndoa kuna ule muda wa kwanza wa maji. Wewe unakuja na yako, mimi nakuja na yangu, tunaingiana. Inatoka hapo tunaenda stage 2, inaitwa coping. Coping ni yako siyawezi, lakini ili ndoa idumu na najua kwa nini nimekuja kwenye ndoa, I cope. Kwa hiyo hakuna ndoa inaweza kusimama kama haina compromising. Kuna zile zangu wewe lazima utazibeba tu, na mimi kuna zako lazima nitabeba. Haimaanishi kila kitu chako utaweka chini. Kuna some values na some instructions na directions zingine itabidi zangu niweke kando ili kuambatana na yako.
Bila shaka. Na hiyo compromise inafaa ikuwe two way traffic, isiegemee upande mmoja.
Yeah, inafaa iwe kote kote, kwa sababu ndoa ni part zote mbili.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na endapo kama mmoja, partner mmoja, yeye yake anashikilia kufanya jinsi anavyotaka yeye, lakini mwenzake akitaka kufanya yale yake, hiyo compromise haipo.
Hayo yanatakana yakawiwe, yaongewe. Unajua mara nyingi huwa tunaongea tatizo kwenye ndoa tukiwa sote tumechemka, ama hilo tatizo likiwa utanifanya hivyo leo nitanyamaza. Ile siku tunacheka, our summer day, tuweke chini tujadiliane hili swali kwenye lugha nzuri, na haliko saa hiyo active, ni ile volcano imetulia, litapata suluhisho, lakini tusilisuluhishe wakati volcano inachemka.
Bila shaka. Naam, vizuri. Reverend, wanaume wanakashifiwa na wanaambiwa kwamba wao ndio huwa wanakaza kamba sana, kwamba hawataki wake wawe na maisha yao, japo ndio mume ni kichwa, lakini hichi kichwa, mtumishi, unahisi pengine kinakanyaga mahali kwingine sana, inabana sana.
Inategemea kwa kila mfumo wa ndoa, kwa sababu nasema watu wako tofauti. Kuna mtu controlling, kuna mwingine si controlling, lakini kile kinatakiwa, hata kama wewe ni kichwa, lakini uwe na balance. Uelewe ya kwamba uliyemuoa hajapoteza identity kama mwanadamu, hajapoteza personality.
Ndio.
Lazima awe treated kama mwanadamu.
Ndio.
Vile wewe unaweza kuwa na space yako ukapata marafiki mkaongea. Hata mke naye anahitaji kuwa na space yake kidogo, pia anaweza kuwa na freedom ya kuongea na wenzake na nini, hata wewe ukiwa ni kichwa. Kwa hivyo you have to balance katika hii mambo ili usilemee mtu mmoja, kwa sababu hajakuja umgandamize.
Ndio.
Na kulingana na Mungu nyote mko equal, lakini kulingana na government ya ndoa wewe umewekwa kichwa tu, that is ni nafasi tu umepewa na Mungu.
Ndio. Do you feel, mtumishi, kwamba pia culture yetu ya Kiafrika inachangia pakubwa wanaume kukuwa na tabia za kukaza kamba sana?
Ya, kwa hivyo Sasa kacha yetu ya Kiafrika tukiokoka tunaiondokea. Ile nzuri ya kwetu tunaichukua, ile ambayo si nzuri tunaweka kando. Kwa hivyo lazima uangalie ile kacha ambayo ni nzuri, kwa sababu mimi nikikua Nilipata kule kwetu kacha ya baba kwa nyumba, lazima hesabu kuku akichinjwa, hahesabu kila nyama, na kwa hivyo alikuwa anabakisha tu miguu peke yake.
Pardon?
Hiyo ni kacha.
Anahesabu?
Anahesabu kila kipande cha nyama, kama ni ahakikisha akipakuliwa, anaona kila sehemu ya kuku imewekwa kwa sahani yake. Sasa hiyo kacha si nzuri, kwa sababu ukiokoka you need to balance hata kwa nyumba kila kitu.
Okay. Bila shaka. Kwa hiyo pasta, wewe hauhesabu vipande.
Sihesabu vipande kwa sababu nina uwezo wa kununua, na kama moja hatoshi tununue mbili, kama ya mbili haitoshi basi tukule sukuma.
Naam. Bila shaka. Naam, bila shaka. Asante.
Yes.
Mrs. Mwakio, wasiwasi wetu sisi kama wanaume, haswa wale ambao wako kwenye ndoa, hii space ambayo tunazungumzia hapa, tunahisi kwamba ukimpatia mwanamke, watu wanasema ukimpatia mwanamke uhuru kidogo anaweza misuse na akazoea. Unadhani uoga huo wetu uko justified? Na ni ukweli kuwa mnazoea, wanazoea huko nje, hata sikutumia kama.
Okay. Tunaweza kusema it could be justified or not justified. It all depends on the individuals. Yule binadamu naye deal naye ni binadamu aina gani?
Ndio.
Lakini sasa shida, binadamu wako na tabia ya nitasemaje, ya kuhesabu kwamba ni haki. Unampatia uhuru sana mpaka anahesabu ni haki, so ana abuse ule uhuru.
Ndio.
So freedom, kwa sababu yule mwenzako uko naye ni mtu mzima, freedom it should be there. Lakini unajua kama vile tunaambia teenagers ni kwamba freedom mpaka uwe na responsibility. Tutakupatia freedom kweli, lakini uwe uko responsible. So as a wife unatakikana kama freedom iko sawa, lakini kuwa responsible, usikose adabu.
Ndio.
Yeah.
Usikose adabu.
Yeah.
Pastor Karemi, endapo dada anatazama ama kaka anatazama na yuko kwenye ndoa, mtu akiwa kwenye ndoa anafaa awe vipi? Maanake sisi si malaika, mtumishi, nafikiri unalijua hilo. Lakini nafaa nijiweke vipi?
Sijui nitaongea kwa mwanamke, kwa mwanamume ama wote.
Changanya.
Kwanza kwa mwanamke, umekuwa na marafiki wengine bado hawajaolewa, wengine wameolewa wakarudi, wengine wanaishi tu maisha yao kivyao kivyao yasiyoeleweka, pengine hata kutoka nje usiku, lakini they remain your friend. Wewe ujue umeshatoka kwenye hayo maisha ya upweke, hayo maisha ya kipekee yako. Kwa hivyo lazima uweke mipaka ya mahusiano yako, kwa sababu kuna wakati mlikuwa mnakaa huko nje mpaka hata saa 4 usiku Saturday hivi, kuna mahali mnaenda mnakuwa tu na hakuna kitu kibaya mnafanya, lakini mnachukua muda mwingi huko.
Na
Saa hizi lazima ubadilishe hayo mambo. Mwanamume pia naye, wanaume wamekuwa ni watu wa matanitani sana. Kuna mambo nayaona kwa wanaume sijaona kwa wanawake. Kuna hata some slogan wanaume wanaitanaga, wanafanyaga, ukiruka tu kama ya ndoa hiyo slogan hiyo matani matani hayo yaishe.
kwa hiyo nizeeke au mtumishi,
Huko si kuzeeka. Kuzeeka ni uchovu wa akili. Huko si kuzeeka, kwa sababu unapoendelea na hii mitani mitani na maneno hayo ya kiajabu ajabu ya mitani mitani isiyoeleweka, yataleta utata huku. Alafu jambo lingine, ulikuwa unaketi hata maskani na mtu yoyote, unakaa mnakaa huko. Sasa usioe, alafu kuna msichana wa neighbor hapo, mnakaa naye kijiweni hapo mpaka saa 3 usiku, unamwambia mke wako ati napigwa na upepo, unajua Mombasa kuna joto. Hayo yabadilike.
lakini liko kweli.
Lipo, lakini hayo yabadilike.
Ndio. Reverend, kabla tujachukua mapumziko mafupi kwenye swala la marafiki, nataka unifafanulie kidogo. Sasa mimi niko na marafiki zangu kabla wewe huja kuja, na wamesimama na mimi huko nyuma mbele, na ni marafiki zangu, pengine tabia zao hujazipenda, lakini kutembea na mwizi, japo wanasema unaweza kuwa mwizi, lakini yategemea na wewe mwenyewe mtumishi, udhani?
Nafikiri katika ndoa wale wakikula kiapo huwa wanasema kuanzia leo naachana na wanaume wengine wote, naachana na wanawake wengine wote. Hiyo ni kumaanisha umechange status, na ukichange status lazima hata wale marafiki ulikuwa nao uweke boundaries.
Uweke mpaka. Kama nilikuwa na marafiki wasichana ambao walikuwa tunapiga story ngumzo nyingi, ninajua sasa nimeoa. Sasa kwa sababu nimeoa, acha nikapiga story na mke wangu ama nikapiga story na mume wangu, ama nikupunga upepo, nimwite mke wangu tuketi pale nje tupunge upepo.
Okay.
Na hii shida iko vile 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 pastor amesema na amegonga penyewe.
Hata wale marafiki walisimama na wewe.
Hata hao marafiki wamesimama na wewe, unaweka distance, si kwamba umewa put off, lakini hata na wao waelewe kuna mpaka. Mlikuwa mnaweza kukaa mpaka masaa 3 nje, lakini sasa umeoa, uelewe ya kwamba ule muda ulikuwa unatumia mwingi kukaa nje, kakae na mkeo. Maana kama ungetaka kukaa hayo maisha usingeoa.
Ndio.
Maana huku ndani wasubiriwa, wewe wapiga stori kule nje.
Bila shaka.
Umepikiwa chakula cha poa, wewe wasema wewe unataka kunikalia.
Ndio.
Ni vizuri uingie huko.
Lakini sawa, lakini mtumishi, unadhani hiyo kuacha au marafiki na kutengeneza hiyo space inafaa ikuwe kitu gradual, isiamke tu asubuhi?
Yeah.
Unajua ni ngumu.
Si ngumu. Kwa sababu gani? Siku hilo umepewa mke, si umetoka ukaenda honeymoon, mbona hukuenda na marafiki? Uliwaacha tu ghafla.
Kwa hiyo niwaache ghafla pia.
Uwaache tu wao, hata wao wanaelewa, hata wao usipowaambia wanaelewa yule ameoa. Kwa hivyo hata kama mumuoni muelewe, hana mke, yule ameolewa.
Bila shaka. Kwa hiyo unasema kuna sehemu ambazo hatupaswi kuwepo.
Kuna sehemu ambazo wewe ukishakuwa ni mtu wa ndoa, basi kuna mahali na mautani ambayo hutaki upatikane huko.
Bila shaka. Zuia hapo mtumishi, nataka nichukue mapumziko mafupi. Mpenzi mtazamaji, mada ni namna ya kukaa kama mke au mume wa mtu. Tumeweza kuona kwamba kuna watu ambao wako kwenye ndoa lakini bado mienendo yao inakaa ni kama bado wako kwenye soko wanavyosema, na walitoka sokoni kitambo. Sasa tutakuwa tunajadili hilo muda usio mrefu tena pamoja na wageni wangu, lakini vile vile maswali yako na maoni yako pia tunawahitaji, alafu tutakuwa tunayasoma, lakini saa hizi tunachukua mapumziko mafupi. Usiende mbali tafadhali.